Tunapokutana tukikila nyangido, kama tunacheza mdondo tu. Tunaposema dunia sio muda mrefu utakunjwa kama karatasi, kama unaposema maisha yako sio yatapitia maumivu na machozi ambayo haikuwa lazima, kwa sababu ya mfumo fulani wa kiuchumi na falsafa unaoichukulia neno la Mungu inakuwa ni kama na nyie ndio sehemu yenu, na nyie ndio sehemu yenu, ndio kazi ya kufanya kupiga piga kelele. Lakini sio muda mrefu kutoka hivi sasa utapiga kelele zile zile walizokula ndugu zako waliokula. Wewe si unasema unakula bata, kula sana huyo bata, kula sana, sio muda mrefu anakutokea puani. Kula sana maisha, muda sana maisha, kufa kwaja. Wanyakyusa anasema koma meza bana wende kitari. Nifungulie mlango niingie, nifungulie mlango niingie, nifungulie mlango niingie, nifungulie mlango niingie, ndivyo takavyolia muda mwingi kutoka sasa, ndivyo takavyolia wakati huo utatoka samaki wengine maneno inakwenda ndivyo utakavyolia saa hiyo unaondoka duniani, ndivyo utakavyolia utaita
Haleluya! Haleluya!
muda mwingi kutoka sasa.
Najua iko siku
Utamkumbuka Mbarikiwa hapa. Maandiko yanasema mkumbuke Mungu muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku mbaya ambazo hautatamani uwe ni wewe. Mkumbuke Mungu leo ninavyoimba hapa. Wewe Kyela usinione tena kirahisi, lakini kilichofanyika hapa hautakisahau mpaka unaingia kaburini. Ni afadhali kutokea hivi leo ufanye maamuzi ya kumwelekea Mungu. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nanyi watu wa Kyela. Amen. Niombe mke wangu uweze uje muombe Mungu na kumshukuru kwa ajili ya ibada hii.
Jehova, tunakushukuru sana. Tunasema asante kwa wema wako. Tunasema asante kwa kuwa unatupenda. Mungu, mpaka tuko hapa tunajua unatupenda sana. Ni kweli Baba umeumiza watu wengi ili sisi tuweze kusikia maneno yako. Na ni kweli tumesikia Bwana. Tusaidie Baba katika haya tuliyosikia. Saidia watu wa Kyela hawa Bwana. Nasi tumekuja huku Kyela, tumesikia maneno yako. Tunatamani kubadilika zaidi na zaidi, kama vile Baba ulivyoweza kusaidia maisha yetu yakabadilika. Asante kwa ajili ya msiba huu Bwana, kwa kuwa umewafunga mikanda Baba hawa wafio Bwana, umewasaidia mpaka sasa. Tunaona neema yako ni nyingi sana katika msiba huu. Endelea Baba kuwa nasi katika msiba huu, kwa jina lako Yesu Kristo, amen.
Haleluya. Sasa ratiba inayofuata, kiongozi wa serikali mahali hapa atoe shukrani yake, atoe matangazo yake, atoe utaratibu wake. Okay. Atoe maelezo yake, alafu baada ya hapo mkuu wa familia ata